Utaratibu mpya tunataka makampuni yote yanayochukua kazi ya urasimishaji lazima yawe na pesa, sio kutegemea kuchangisha changisha kwa watu. Lazima ukichukua mtaa wenye nyumba 100 uwe na pesa, ukope benki, urasimishe, ukamilishe michoro yote ili wananchi waweze kumilikishwa haraka. Hii ya kuchangachanga hii ndio inayotuchelewesha, kwa sababu wanachanga wawili, watu 900 hawachangi, mchoro haupitishwi mwaka mzima, watu hawapati hati. Tunataka makampuni yote yanayo binafsi ambayo yanafanya kazi hii waige mfano wa makampuni mengine ya ujenzi. Wakipata tenda huwa wanajisogeza, wanakwenda kukopa, wanaanza kazi kabla ya kulipwa down payment. Tunataka na makampuni ya upimaji yaendelee namna hiyo. Kampuni yote ambayo yatakuwa hayajatimiza azma ya kumaliza viwanja na kuwapelekea wananchi wao kukamilisha kazi walizopewa mwisho wa mwezi huu, tunayafuta yote. Makampuni binafsi yote ambayo yamechukua kazi za urasimishaji, nilishatoa muda mpaka mwezi wa 4 tarehe 30, wameomba muda, lakini mwisho wa mwezi huu kama kampuni ilichukua hela za wananchi ya urasimishaji, wamechangisha lakini hawajamaliza kazi, wasajili wa taasisi hizo lazima wachukue hatua za kufuta kampuni hizi zote. Tutasajili nyingine kwa sababu wako wataalamu wengi waliosomea fani hizi.